Mimi nitaenda baharini nikafanya kitu kama hicho, nilete samaki kijiji kile mpaka kishindwe hata kitafanya nini nazo. Na vile vile pia nitembee juu ya maji na nikae siku 40 bila kula. Yale yote yalikuwa ni historia, najaribu kuisoma na najaribu kuiga, lakini hadi leo historia ni matukio ya huko nyuma, yale ambayo yalitendeka jadi, hivi sasa yanafanya kuangaziwa, vile mtu aliishi, vile vitu vilivyokuwa vikitendeka, ama mambo yale yalipokuwa yakiingiliana, basi hiyo inaitwa historia. Yote ni mambo ambayo tayari yashapita. Historia pia inatufunza na inatutayarisha ili tukaweze kupambana na hali zijazo. Wakati tunapojifunza ama tunapojaribu kutafuta ile historia ili tuijue vyema, inatukuia rahisi sisi kuelewa na kukubaliana na mambo vile yalivyokuwa na hata hali vile zilivyokuwa. Hivyo basi inatupatia fursa tukaweze kujitayarisha ili kuboresha zaidi kuanzia sasa kwenda mbele. Hatuna lolote tunaloweza fanya kubadilisha yaliyopita, yani historia, but tuko na nafasi kubwa na nzuri sana ya kufanya mambo mema mazuri kuliko yale ambayo yamefanyika kwenda mbele. Kwa hivyo ni jukumu letu kujaribu na kutafuta kujua historia ya waliotutangulia, historia ya vilivyokuweko hapo nyuma na chochote kile vile kilivyokuwa kikitendwa ama kilivyotendeka. Hivyo tutajipatia nafasi na tutajipatia fursa murwa tupate kuyatenda yaliyo mbele ambaye ni mazuri na yanapendeza. Viko vitabu vingi sana, kuanzia vitabu vile kama Qur'ani ama Biblia ambayo iliandika yale mambo mengi mazuri ambayo yalitendeka pale nyuma. Na vile vile pia ziko nakala ambazo zimekuja zikaandikwa na wanahistoria, ziko ambazo zimeandikwa na wanasayansi, ziko ambazo zimeandikwa hata na wale ambao katika taaluma tofauti tofauti, ili kuweza kuelewa bayana yote yale vile yalivyokuwa na vile yalivyokuwa pia yakitendeka. Mpenzi msikilizaji, una jukumu la kutakiwa kujua historia, lakini kwa haraka na kwa mapenzi ya wapenda channel hii, wale ambapo waliniuliza wakati mmoja, uligusia mambo ya hayati Nelson Madiba Mandela, lakini ukatubagua sisi ambaye tuko huku bara Tanzania. Kuna mzee wetu pia hapa ambaye historia yake imejaa ubora, imejaa mambo mazuri, ambaye ni Julius Kambarage Nyerere. Wakenya pia wako na wazee wao, tutawafikia vile vile, tutaingia hata nchi ile ya Uganda. Kwa hivyo leo wacha tuzame, na tukizuka tunazuka na Bwana Julius Kambarage Nyerere, daktari mwanzilishi wa taifa huru la Tanzania. Karibu msikilizaji, bonyeza like na weka comment yako hapo, alafu pia unaweza kusubscribe. Hivyo tu ndivyo unavyowezesha kukuza hii channel ili wakati mwingine ije isomeke kama historia. Karibu sana. Haraka kwa upesi, acha nikupeleke hapo nchini Tanzania. Kulikuwa kwa mzee mmoja walimuita wenyewe Mwalimu Kambarage Nyerere Julius. Jina hili mwalimu lilikuja kwa sababu yeye kihakika alikuwa ni mwalimu wa darasani, na vile vile ari ya kuanza kuingia katika michakato ya siasa ilimpata akiwa katika miaka ile ya mbeleni. Basi hivyo alijiunga na wengine ambao pia walikuwa katika michakato hiyo, na akaabiri pia vyombo kwenda kujifunza zaidi ama kutaka kujua zaidi dunia inavyoelekea katika nchi za nje. Pale basi alijipata katika nchi za nje na pia nchi za bara Afrika hapa karibu kama vile Uganda. Aliweza kujiunga na chuo kikuu cha Makerere, pale akapatana na wenzake ambao walikuwa na mwelekeo kama wake kwa nchi zao. Na pia vile vile alipata fursa za kwenda nchi za Ulaya, na huko pia akaenda kupigania sana utawala wa Mwafrika na kuondoka kwa beberu. Hivyo basi aliporudi aliungana na wenzake wakaanza kupigania uhuru wa nchi ya Tanzania. Ukipata kusoma katika historia yake utapata yako mambo mengi sana mazuri sana ya weledi, ya kupendeza, mambo ambayo yako na ujasiri pia ndani yake, mazuri kabisa, ambayo ukiyazingatia vizuri kwa siku za leo utajipata hata wewe pia unasaidia sana nchi yako ama mahali ulipo ama jamii yako kuendelea. Kikweli ni kuwa mzee huyu kando na mapungufu yake, inaonekana pia alikuwa mnyoofu.
Alikuwa mzee wa maadili mema, alikuwa mzee ambaye hakulalia masikio, tukiongea kwa lugha yetu ya haraka haraka. Alikuwa mzee ambaye aliona mbali katika ule umri aliokuwa nao na wale aliokuwa akishiriki nao pia, ambaye pia walikuwa na umri kama wake, basi waliweza kushikana kwa haraka na kuanza kuitafutia ukombozi ile nchi ya Tanzania. Hivyo basi, mpendwa msikilizaji, hata wewe pia huko ukombozi ambayo unaweza kupigania, si lazima uwe wa nchi, si lazima uwe katika sehemu kubwa, bali inaweza kuwa ni katika kasehemu kadogo. Na siku za leo basi mambo yamerahisishwa, hutakiwi hata kupigana vita vya kuingia msituni. Unatakiwa tu uweze kupeana wasia wako, uweze kuongea na kujaribu kuwashawishi wale wengine kwa lile jambo lako ambalo unaona ni jema na linaweza kuinua jamii. Na hivyo utapata wewe na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hamna tofauti. Mwalimu pia hakuwa mchache wa mawazo na mcheshi kama kawaida. Alikienzi Kiswahili na akatumia pia lugha hiyo kama chombo, baadhi ya chombo ambacho kililetea nchi ile ya Tanzania uhuru wake. Na alipenda ujamaa, yaani kuleta watu pamoja ili wakashirikiane, na ule ushirika na upendo na ile lugha ya Kiswahili ilichangia pakubwa sana kuona nchi ya Tanzania ikipeperusha bendera yake na ikiongozwa na Mwafrika ambaye ni mtu kutoka bara ya Tanzania. Basi mpenzi msikilizaji, wewe pale ulipo, ni mikakati gani unayojaribu kufanya, hata kama basi ni katika tu ile akraba yako, yani familia yako, kuna mambo gani mazuri unayojaribu kuyaleta? Mambo gani ambao wewe, ni mchango gani ambapo wewe unafanya katika familia yako, ama katika kile kijiji chenu, ama katika jamii yako? Je, umeleta upendo? Je, umeleta amani? Je, umeleta uwiano? Natumai kuwa ndugu msikilizaji, mimi na wewe, sisi si watu wa kuleta vurumai mahali popote tulipo. Tunajaribu vile tuwezavyo ili tukuwe watu ambao tunachangia mambo mazuri katika familia na katika jamii. Hivyo basi mchango wetu utainuka na hata kusaidia eneo kubwa ama hata nchi kwa ujumla. Chochote kidogo unachokifanya cha kuleta upendo baina ya watu ni kikubwa sana, kwa sababu hapo unaepuka ama unaepusha ile jamii kwa mambo tofauti tofauti ambaye yangeleta maafa, yangeeneza ugonjwa, ama vile vile pia yangeleta ugomvi na kupoteza amani. Wewe ndugu msikilizaji, uko na jukumu kubwa sana. Pale pale ulipo, usijidharau, usijione wewe ni mdogo. Nachunga sana pia yale unayoyafanya na yale unayoyasema. Ulimi ni kiumbe dhaifu, na yote yanayotoka ndani ya ulimi wako ni kama mshale. Mshale hauendi ukarudi nyuma, ukidunga ndipo. Kwa hivyo ndugu msikilizaji, tujaribu sana kuangalia yale mambo yote ambayo tunayasema na kuyatenda yawe mambo mazuri kama ya mwanzilishi wa taifa la Tanzania, Bwana Julius Kambarage Nyerere. Yeye mwenyewe basi hakupenda kuitwa daktari, lakini alihitimu kufika kiasi cha kukubalika kuitwa daktari, lakini alijishusha chini ili akatoshane na wale wote anayowaongoza, awape moyo na atembee nao pamoja. Na cha ajabu ni kuwa mzee yule pia wakati ulifika akastaafu mwenyewe ili akaweze kuangalia ama kukuza wale wengine ambao wako nyuma yake. Mungu airehemu roho yake mahala pema peponi. Kufikia mwaka wa 1999 mzee aliaga. Baba Mwenyezi Mungu hifadhi roho yake palipo wema. Wakati tulipokuwa tunakuwa miaka zile za kitambo, basi tulipata fursa ya kuweza kuona zile zilikuwa zinaitwa filamu za bure. Ilikuwa inakuja kwa mwezi mara mbili katika kile kijiji, kitongoji kidogo kile ambacho tulikuwa tukiishi. Basi watoto wote wangekusanyika pale, wakaja wakakaa chini, ili wakati wale wenye kuleta filamu zile wakija wanatupata tayari tumekaa. Basi walikuwa tuna filamu kidogo ambazo tulikuwa tunazipenda sana, na ilikuwa inarudiwa kila wakati. Pindi wanapokuja unapata filamu wamerudia ni ile ile. Na kwa wale Wakristo walielewa ilikuwa ni filamu ya mtoto wa Mwenyezi Mungu, yani Emmanuel, Jesus Christ.
Basi filamu ile ilikuwa nzuri wakati tulipokuwa tukiangalia. Basi ikifika pale kiamuru samaki zishikwe na zikashikwa katika na wale wavuvi, kwa naangalia hivi nasema hata mimi nitaenda baharini nikafanya kitu kama hicho, nilete samaki kijiji kile mpaka kishindwe hata kitafanya nini nazo, na vile vile pia nitembee juu ya maji na nikae siku 40 bila kula. Yale yote yalikuwa ni historia, najaribu kuisoma na najaribu kuiga, lakini hadi leo ni historia tu, ni iko na ni mzuri, so tukubali kuwa yale yalitendeka basi, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. But historia ile kwa ukweli, kwa hakika historia ile ilitupatia kuwa na ujasiri wakati wote, kwa sababu kuona mtoto wa miaka 12 anaanza kufanya mambo ya kiajabu ajabu ama mambo makuu, ilikuwa inatuonyesha kuwa hata sisi katika ule udogo wetu tunaweza. So alitupatia motisha sana. Alafu sasa baadaye kaja nikaangalia kijana yule alistaafu akiwa bado mchanga sana. Alistaafu akiwa na umri takriban 30 hapo, karibu hapo 30 na kitu. Sasa basi kaa tunasema hata mimi nikifika hiyo miaka nitakuwa nishastaafu, lakini hivi sasa bado niko na sakata kazi properly, yani sawa sawa. We! Haya, twende kazi.